Ambapo moja kwa moja tunaambia kukosekana kwa miundombinu rafiki kwa ajili ya kutolea elimu kwa watoto wenye ulemavu katika shule ya msingi ya Utegi wilayani Rorya mkoani Mara ni changamoto kubwa inayosababisha watoto walioanza kupatiwa masomo katika shule hiyo kuwa katika hatari ya kushindwa kufikia malengo yaliyokusudiwa. Na hali hiyo imebainika kufuatia ziara ya viongozi wa serikali wilayani humo kwenye shule hiyo, ambapo wamejionea changamoto zinazowakabili watoto hao.
Takribani mwaka mmoja sasa tangu kuanzishwa kwa elimu maalum kwa watoto wenye ulemavu katika shule ya msingi Utegi. Dhamira ya dhati inaonyeshwa na serikali kuanzisha darasa hilo inakumbwa na changamoto kadhaa zinazowekwa bayana na uongozi wa shule hiyo.
Tunao watoto wengi wenye mahitaji maalum, wengi walikuja hawawezi kabisa kutumia lugha za alama, lakini utashangaa kwa muda mfupi tayari kuna watoto ambao wanaweza wakasoma, wanaweza wakajitambulisha wao wenyewe kwa majina yao.
Watoto wako wengi, mwalimu niko mmoja. Vile vile bado nyenzo, darasa tunalo moja, lakini hatuna majengo ya kuwalaza watoto, hakuna vitanda vya kuwalaza watoto, chakula hakitoshi, serikali inatoa pesa ndogo sana, hakuna choo, choo kiko kimoja, bafu liko moja.
Uongozi wa wilaya uliofika shuleni hapo ukaahidi kutatua changamoto hizo.
Kama serikali kufanya jitihada kwa haraka sana. Vile tulioona wengine walikuwa wanalala chini, ndio maana kwa haraka haraka tumeamua kuwasaidia kiasi cha shilingi milioni 3 warekebishe ile jengo na wapate vitanda na magodoro.
Nipo katika shule ya msingi Utegi na leo tumetembelea katika eneo hili ambapo watoto wenye uhitaji maalum hupatiwa mafunzo shuleni hapa. Nikiripoti kutoka Utegi wilayani Rorya mkoani Mara, Ahmad Nandonde, Channel 10.